J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles.
Amka. Wana Yanga wote Tanzania nzima, leo ni buku, ni buku, buku, bure, bure, njooni mkaangalie pira biliani, pira zuri la Yanga Africa, timu kubwa ambayo sasa hivi ni hatari. Leo tuna furaha. Nataka niongee pointi. Kwa sasa hivi Tanzania tuna watu walioharibika akili. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotupenda raia wote, ijue kwamba sasa hivi washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia. Simba hana pasi nzuri, kiatu hana chochote, anakaribia kushuka kuwa na nafasi ya tatu. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iwaambieni matrafiki, iwaambie matrafiki, mkimwona shabiki wa Simba anaendesha daradara, anaendesha bodaboda, anaendesha ndege, wamnyang'anye vyombo, anaweza akapata ajali akafa au akaua abiria. Washabiki wa Simba wote Tanzania nzima wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafutweni madaktari wa sauli na saa wakawatibu akili zao waziweke sawa. Alafu Simba wamchukie injinia aliyosajili timu kubwa. Nataka niwaambieni uongozi wa Simba uliofeli, ambao hauna akili ya kusajili, mbovu. Ujue sisi wake zetu ni wa Simba, rafiki zetu ni Simba. Nilikuwa nawaambia uongozi wa Simba ushike mfukoni, utafuteni madaktari. Hao madaktari wapite kila tawi la Simba, kila tawi la Simba ambao mshabiki wa Simba mwenye kadi wagonge gong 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 kama sensa. Washabiki wa Simba wawatibu akili zao waziweke sawa. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Haya, ndugu mwandishi wa habari, wewe leo umepoteza laki, kesho umepoteza 50,000, kesho kutwa 25, akili yako itakaa sawa? Simba amepoteza mechi ngapi? Haya, mfungaji bora hawana. Tukiangalia pasi nzuri hawana. Saido Ntibazonkiza siku nyimbo ya damu ni ndo kamwambie inatoka. Saido alikuwa na miaka 30, sasa hivi ana miaka mingapi? Miquissone kiwango kimeishia kule Ahali. Sasa hivi Miquissone ana miaka 45 na sekunde 4. Kwa kifupi Simba nzima wote ni wazee. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri angalie ndugu zetu, itafuteni madaktari waende wakawatibu akili. Da Yanga Africa iko vizuri, iko sawa. Leo Tabora anachezea tano. Na waambieni ukweli, Simba mpaka hajachukua ubingwa, mwanangu Rabi ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 45, Simba inatakiwa ligi ya ndani. Ndugu mwandishi wa habari, timu kiiweka sawa tu sio kitu cha masiara. Ndio maana tunamwambia injinia kama ana maradhi, anaumwa, maradhi yote nichukue mimi au babangu mzazi afe kabisa. Injinia abaki pale, ukweli. Sasa mimi niwadanganye nini wakati Mungu anaona roho yangu? Narudieni tena.
Ipo inatunzwa hii.
Nawaambia hivi, injinia tunavyompenda, injinia anavyoongoza Yanga, injinia anavyofanya Yanga iwe nzuri, injinia ni muhimu. Injinia kumpigia kura ilikuwa sababu Mungu kamleta, nendeni Yanga pale ukafanyeje? Ukaiokoe Yanga. Injinia ni bora, wanaume wote duniani kwa akili yangu naona wana akili, injinia ndio mwenye akili timamu na alikamwe. Injinia mimi mwenyewe akili sina, baba yangu mwenyewe akili hana. Injinia duniani ndo ana akili timamu. Kama injinia na maradhi yanamsumbua, naomba mimi ni umwe mimi au babangu mzazi, yani afe kabisa. Nataka niongee ni ukweli point. Mimi mke wangu Mama Rabi ati mdogo niliyomuoa juzi ni mjamzito. Lakini huyo mtoto ambaye yuko tumboni kama atakuja kuishabikia Simba, naomba mimba iharibike kabisa afie tumboni. Lakini kama atakuja kuishabikia da Yanga Africa, naomba mtoto azaliwe vizuri, awe mshabiki wa Yanga. Lakini kama huyo mtoto ambaye yuko tumboni mwa mke wangu, naomba afarikie tumboni. Ndugu waandishi wa habari, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ulimuumba injinia, ukampa akili timamu, ukatuletea Gwede, mguu mmoja wa Gwede sawa sana kikosi chote cha Makoro, ukatuletea Aziz Ki. Mwenyezi Mungu, nataka niwaambieni ukweli, natoa siri ya Yanga. Natoeni siri ya Yanga. Huo ni ukweli. Jezi ya Yanga msimu unaokuja ni takatifu. Wana Yanga wote nawaambieni ukweli sasa. Kama wewe unazini, unachepuka, unadaiwa madeni, unaroga, hii jezi inayotengenezwa mwaka huu ni takatifu. Ukivaa vibaya Una dhambi na kupiga roba hivi. Oh, mpaka utapotubu. Sasa ya kijani ndio ina hasira. Mungu kazisema. Nawaambieni ukweli, jezi inayokuja JCM mwaka huu ni takatifu kama nguo ya Yesu Kristo. Ukivaa una dhambi, unajijua wewe unachepuka, unadaiwa madeni. Ukivaa tu hivi mpaka useme, mpaka utubu nini? Dhambi. Asante sana injinia. Asante sana JCM. Naomba Mwenyezi Mungu injinia duniani awe tajiri wa kwanza, wa pili awe Bill Gates, maskini wa mwisho awe nani? Awe Mo. Yaani Mo hela zake zote zihamie kwenye akaunti ya Kigeregere.
Sasa naona leo umetoka kipakome Pacome leo.
Hizi nywele zinaniingizia hela. Kama wewe unataka upate maisha mazuri, weka Pacome, Pacome, Pacome. Ukiweka hii unapata hela. Mimi nataka niongeeni ukweli. Huu ni ukweli Mtita TV. Mimi sina kazi, sina maisha, ila pesa mimi nazipatia Simba kuwa mbovu. Simba inavyokuwa mbovu mimi napata maisha. Viongozi wa Simba zidi kuididimiza Simba, mimi nipate maisha. Nimenunua bajaji kwa ajili ya Simba mbovu. Nina wake wawili. Ndugu mwandishi wa habari, sasa hivi mke wangu namwachia 30,000 kwa siku kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikiwa nzuri, mimi mke wangu namwachia 2,000, 3,000 nagombana. Kwa hiyo ni kama daradara. Daradara ikipata nini? Abiria inapata maisha. Mimi Simba ikiwa mbovu napata nini? Maisha. Alhamdulillah, viongozi wa Simba nawapenda mimi kuisababisha Simba iwe mbovu. Hey, Mwenyezi Mungu asante sana jameni, Simba na wewe zikidi mbovu nijenge gorofa.
Kuongezea.
Awashabiki wa Simba, nataka niwaambieni ukweli. Simba sisi tukiwa tunachukua kombe la ligi ya ndani, waende kwa Zuchu wamnyang'anye shanga, wainyanyue juu. Ile shanga ndio itakuwa kombe lao. Wao wachukue kinu cha kutwangia visambu ndio kombe lao. Simba nawaambieni ukweli, Diamond Platnumz mwana macheni, huyu mkaweka mapete ya mabilioni kwenye mimeno yake. Diamond kaweka mizahabu. Diamond ana kishanga cha trilioni 2. Waende wakampige robo, wamchomechome visu, wakamnyang'anya yale madhahabu Diamond Platnumz, waende Uingereza wakauze, wapate pesa wasajili wachezaji. Simba mbovu miaka 300. Mtita TV.
Labda kuongezea. Hii Yanga siyo kitoto, walisema wazee wa zamani. Nimeipata timu mpya, sikumbukage timu za zamani. Oh. Yanga siyo kitoto, kusema weka sebene tucheze. Ukome kupiga simu za usiku nikiwa na Yanga yangu. Mapenzi ya kuchitia na mimi mwenzako naogopa jamani. Yanga kwa moyo imenishika bwana mpaka maini. Yanga mwezio naipenda, napenda kweli, siwazagi kumwaga misalio. Oh. Yanga mwezio nadekeza mwezio.
Na mimi namalizia, na mimi namalizia.
Yanga fulu chaji siishi hata dakika zilo.
Na mimi namalizia. Oh, asea. Oh, mama tinti Yanga. Bas basi njoma ya, nikira sana ndecha kinachoka boy pente hote soy mimi na goda podi Yanga inapiga kona kila Yanga yena Yanga inapiga mapona na pasi zake Aziz Ki zimekwenda shule. Ukiangalia Diarra pale anataka vizuri. DJ Baba Rabiati. Hii ni TV gani? Diarra nani naitwa Mtita TV. Katika TV zenye kibali cha Mungu ni Mtita TV. Mpaka makaburini wakina Kanumba wanaiangalia. Hii hapa imeletwa na Mungu. Nilikuwa naiombe ipewe tuzo la dhahabu, imeinua mipira ikitoka TV hii duniani kwa ubora. Ya pili ni ya Mr Bean duniani.
Shukuru sana ndugu yangu.
Na mimi pia.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa.
za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.